Na Samia ametulet down sana. Mi naona tupambane, tudai haki zetu, tuweke up Tanzania. Na this time tarehe 29 nadhani itakuwa siku nzuri sana, siku kudai haki yetu. Tupambane, tuchukue nchi yetu, maisha yaende. Yaani wasitumie kile kigezo cha kusema eti amani amani, amani. Wao wanatumia kigezo cha kusema amani, lakini we need to take our country. Kwa mimi naona Tanzania inabidi tuweke hapo, tuchukue nchi yetu, sababu maisha yamekuwa magumu, hali imekuwa ngumu sana, wananchi wanateseka, maisha yamekuwa tough sana. Naona kwa hiyo mimi naona tusimame kama sisi vijana, tukomboe nchi yetu, tutoke kwa wingi, tupambane. Mi naamini jeshi lipo kwa ajili yetu sisi, itatusaidia na Mungu atatusaidia. Kwa hiyo mimi yangu hayo, tupambane, tutiane nguvu, tuwe pamoja basi. Ndio.
Shukran Lucky, tunaomba uzime mic yako. Asante kwa mchango wako. Ni kweli kabisa, hii nchi ni yetu, hii nchi sio ya Samia, sio ya mtoto wake ambaye ni wa mwisho ambaye anajiita Abduli, sio ya kwao. Na hao wengine ambao wanataka kumpambania Samia, wao wako kimaslahi. Siku zote ukishakuwa kimaslahi lazima uwe chawa. Hakuna mwenye nia ya dhati. Mwenye nia ya dhati hayupo hata mmoja, na hatuwezi kukubali dogo janja akawa diwani wakati ameishia darasa la pili. Hizo trilioni anaenda kupigaje hizo hesabu? Samia mwenyewe she is form 4 failure. Makonda yenyewe hajasoma. Baba Levo hali kadhalika. All are the stupid. All are the stupid. Hatuwezi kukubali intelligent people waongozwe na watu ambao ni form 4 failure. Kuna maprofesa, kuna a lot of people they have brain, they can do what they can do, ambao ndo wanataka kuwaua na stuff like that. Na pia mkitaka kuumia zaidi, kuna clip imevuja inaelezea kwamba Mafwele na Muliro wanasema wamewakamata wale watu na watawaua, na pia wanasema kwamba wao na pia wanasema kwamba wa maaskari wajilinde. Alikuwa anaongea na maaskari, maafisa wa polisi na maaskari wa chini, anawaambia wajilinde. Kuna Muliro anawaambia kufa ni mara moja tu, kwa hiyo msikubali kufa, sijui umenielewa. Kwa hiyo akasema na sisi tuko wachache sana, hilo mnalijua. Kwa hiyo kama wako wachache
Insert, insert.
yeah.
Hebu jamani, anayemsikiliza Insert kwenye hicho anachoongea, yaani hilo swala kama ukisikiliza hiyo sauti, yaani sidhani kama una uwezo wa kupata uvumilivu wa kukaa ndani mpaka sasa hivi. Yaani sijui utakuwa unawaza nini. Hebu nendeni kwa Sativa pale, wamemwibia page, ila Sativa Tips ile. Nendeni mkaangalie, hebu nendeni mkaangalie, msikilize hiyo sauti jamani. Yaani tumefika kwenye mazingira ambayo kuma la mama yake, yani ni takataka, yani hata yani sijui nisemaje. Yaani sijui nisemaje, hata ukimpa mtoto darasa la pili nchi aongoze asifanye mavitu ambayo yanafanywa jamani. Yani it's too much, yani it's too much, very too much. Yani tumefika kwenye situation mbaya sana. Yani situation mbaya, yani situation mbaya kikubwa.
Yule ana comment hapo Bigi Kusaga, Bigi Kusaga ashushwe chini, ana comment Usenge, Bigi Kusagwa ashushwe chini wewe.
Kusaga kuma la mama yako, kuma la mama yako, kuma.
Ukishusha unamblock, una block wewe msenge.
Tunakupambania uje uishi maisha mazuri, kuma wewe unaongeaongea usenge. Wewe kuma ni unadhani sisi hatuna hela za kukaa nyumbani kwetu tukaendelea kuishi? Wewe msenge nini?
Kwa hiyo ana
Hamna mtu ambaye hamna mtu ambaye anashindwa kukomaa na haya maisha akakomaa jinsi alivyo hivyo hivyo tukaenda hivyo hivyo. Lakini kuma la mama yake, yani tunaona ukweli wa situation, yani tena tunapambana ili wote tuwe sawa, alafu kuna kuma tu anatokea huko, kuma la mama yake.
Kilema, hebu endelea kuongea hapo, afu narudi sasa hivi. Kuna mtu nataka niongelee kwenye simu. Endelea hapo.
Insert hapa, ngoja tumpandishe mtu mwingine. I think so, mimi nishavurugwa na huyu kuma.
Yani unajua bro, yani hawa watu wengine wasenge, yani wanakujanga huku wanaona ni kama tumetoka kufirwa tunakuja kukaa huku kwa muda. Si eti tumekosa maisha bro. Yani nchi tunaongozwa na watu wasenge. Si eti tunaandamana sababu eti tunataka Lissu akuwe kiongozi ama nani. Si hatutaki eti hata nani akuwe, si tunataka tukitaka kitu kifanyike. Kama wewe kijana ukisema hutaki usikike. Si eti wewe unakuja una comment usenge usenge yako huku chini na watu wengine huku tumechafuka huku, yani tumesoma alafu hatuna ajira, yani huku tunahangaika, unakuja comment usenge huku. Majamaa, tuache uoga.
Hii nchi tushachukua. Wewe unaona wasenge venye wanaongea wenyewe washaingia baridi, sababu washajua sisi ni wanyama, na sisi tulipofikia turudi nyuma mpaka ile siku tutachukua na nina uhakika kuanzia kesho na imani hakuna kurudi nyumbani, tutakuwa barabarani masaa 24 mpaka kieleweke. Tutajua mafuere na mafua ni nani kati ya hii nchi yetu, na nchi tunaenda kuchukua. Vijana tuache uoga, wacha kuja kucomment comment ushoga huku, si wenyewe tunataka nchi yetu majamaa. Majamaa tumechoka yani wanangu, yani huku mtaani yani tumechoka tukipewa kielfu kumi kumi huku, wewe unaenda unakunywa pombe inakuulia huko. Wewe huku umbo uje ukunywe pombe huku duniani. Pombe ulisaliwa ukaipata na utaenda uiache, wengine waje waikunywe waiache. Tuache uoga wa kupewa vielfu kumi kumi na vibaiskeli huku tunashindwa hata kujiongelelea. Alafu ukiangalia huku mtaani si wenyewe tunakaa watoto wa maskini machokora, alafu tuko na rasilimali. Vijana tuache upumbavu. Yaani unapata ni kijana na akili zake zote anatembea na kiatu makucha ametoka na huko mbele kama nani, kama takataka, alafu unapata unaenda eti unaenda kushabikia Samia. Samia si mamako, Samia si mamangu. Tunaenda kuandamana, tutafute haki yetu. Nchi yetu ndio tunayotaka peke yake, hatutaki mambo mingi. Tunataka nini? Nchi, na nchi tutaichukua. Hii hakuna polisi tutakaye mwogopa. Wakuje sijui wamebeba nyuklia, akuje amebeba sijui nini, sisi tunakuja na nchi. Sisi tuko na moto na tunaenda kukiwakisha, hatuogopi, hatufanyi lolote, na nchi tunaichukua tarehe 29 na tusirudi nyumbani mpaka tuhakikishe tumetengeneza bunge la vijana. Sisi tuache kuongozwa na ubinafsi wa kupewa 10,000, kudanganywa na baiskeli.
Okay. Yaani hapo
Na we mtu mwenyewe si wakati wa baiskeli. Sasa tunaenda na wakati. Wacha kuogopa eti unapewa baiskeli, unatishiwa eti kidogo unapewa baiskeli unaona ni kama umepewa uhai.
au kapiki.
Baiskeli si uhai. Tuende tukakomboe nchi yetu, tuache uoga vijana. Unaona kama mama mwenyewe ameogopa, ameenda kuomba jeshi Uganda. Ni kumaanisha yeye mwenyewe ashajua si nchi tushachukua. Tuache uoga, tuendeni barabarani, tukue wengi. Usiri ni namba. Gwajima kwanza ametupa tena ujasiri. Gwajima hata watu watakuja na watakuwa wengi. So hiyo siku wewe usiogope eti kutoka useme eti mimi nitauliwa. Kwani ni wewe mwenyewe uko barabarani? Watu wewe ukitoka nyumbani ukianza pale kwako hutakaa dakika 5 kama hamjakuwa watu wengi, na watu ni wengi wanaotaka nchi ibadilike. So wewe, mimi nashindwa wewe kijana unaosema eti mimi nitaogopa, eti naogopa kuuliwa, eti wacha nikae ndani, mimi ni mrembo. Sisi si warembo sana. Kama unataka warembo enda Marekani. My friend, tunaenda kuchukua nchi. Hatutaki kuongozwa na watu wanao, yani wewe mwenyewe kijana, kama wewe mwenyewe unaongozwa na mama, mama ameshindwa kukuongoza yeye mwenyewe, pesa yako ya kodi ndio anaenda kubai nayo rangi ya kupaka mdomo, mdomo ni kama nyumba. Yaani Samia wewe tumekuchoka, Samia tumechoka, kodi zetu, yani kodi zetu zimekuwa zinatumika kishenzi, kipumbavu yani, na alafu unapata likijana huku linakuja lina comment usenge usenge huku. Sisi tumesema hatuchoki na nchi tutachukua. Tarehe 29 vijana tukue wengi. Hakisha pale mtaani mwenyekiti wa mtaa umechoma nyumba yake, choma hiyo kiofisi chake, choma ile nyumba ambayo wanaenda kuweka hiyo takataka ya kupigia hiyo uchafu yao, alafu tuone huyo mzee wa mtaa atakuwa na, kama huyo mzee hataenda maandamano, tuhakikishe amehama kwa hiyo nchi. Huyo si Mtanzania, huyo ni Msudani. Si Samia alisema si ni wa Kongo, wao ni wa Sudani, na tutaenda kuwafukuza wote. Na vijana tuhakikishe chupa ya Kfant, chupa ya konyagi, hakikisha umebeba chupa ya konyagi mfukoni. Petroli hapo, beba petroli, nunua petroli, weka kwa chupa ya plastiki, tuende bebe utambi, weka kwa mfuko, tuende barabarani. Pia usisahau manati. Manati unanunua gololi. Haya, ukiweka gololi hapo, tafuta bolti za baiskeli.
Marahaba, jambo binti.
Bolti ya baiskeli inakaa kwa manati vizuri.
Katika mtandao huyo kama Bajungu tuko sana mtandao
Yaani ukiwekelea bolti hata element ya polisi inapasuka.
wewe unakuwa Instagram.
Ile bolti ni hatari, na ile bolti ukiiweka kwa mfuko iweke tu vizuri, na uhakika ukimshika moja ataanguka.
Yaani TikTok walichokifanya wanaunganisha mtu ambaye hata labda yani yoyote yule ambaye hata kama alichukua yani hata kama alichukua namba yako ya simu, kwa sababu siweza kuchukua namba yake ya simu hapo mimi nikawa sijakusave, mimi huwezi ukaniona.
Alafu petroli, ukiona polisi wanakuja wengi, tunaweka petroli hizo chupa, tunashika chupa kama wanaume 7 ama 10, yani tunakuwa pale mbele tukirusha, waende wakiwaka, yani moto iwake na wao na moto ikiwaka nao tunakamata hata hizo bunduki zao tunatupa.
TikTok yenyewe haina hiyo. TikTok kitendo cha mmoja tu kusave namba ya mwenzake, network inamtafuta. Yaani iko siku katika usearch humu unamshangaa yule mtu anakuja huko, unashangaa hivi unani? Sasa hapa chini singeonyesha kuna vitu ningekuonyesha ningeonyesha.
Yani vijana, yani hizo bunduki inafaa tuzifanyie kazi.
Imenoa.
Watu wakatoroka wakatuachia bunduki hizo bunduki inafaa tuzibebe, yani tuziwamoto,
Sasa kuna inaweza ikaja. Inaweza ikaja. Sikiliza, inaweza ikaja. Sasa ndio maana hao wote wameweka hapo.
Dr. Samani,
yani
Umeona wote wameweka hapo.
dakika moja hapo watu.
tuwamoto.
Hao wote wameweka majina tofauti.
Zima maiki bwana, woza zima
Dr.
Umeona wameweka
B,
maiki, zima maiki.
hao ambao wanaongea ongea hapo.
unasikia watu wa tap tap, live imekuwa nzito, watu wa tap tap.
Alafu watu mtaptapu life inashuka bwana, mshare life, mtume makopakopa kwa wingi huko chini, yani mshare life, mkomenti makopakopa kwa wingi.
Mimi ni moderator. Tumeni makopakopa mengi hapo, mnalalamika vikombe, kuna watu wengine
Yani hii life yani ni ya bunge letu, hili ni bunge letu, na hii bunge tunaenda kulipata. Tutaptap tushare life.
tap tap, tuma makopakopa ya kutosha.
Kama wewe unapenda nchi yako, tuende barabarani, tukue wengi, siri ni namba. Yani tuonyeshe ushujaa wetu, tuache kutangaza huku nje kila saa sisi ni waoga, ni waoga, na sisi ni wanaume. Wanawake hata wametuzidi kwa kuongea, yani si wanaume. Mimi nashindwa wanaume tuko waoga aje? Mwanamke ako na ujasiri, we mwanaume eti wewe unasema eti wewe unaogopa ukiongea unatekwa nini? Na mi naona dada zetu huku hata wao wanaenda wako mstari wa mbele kuenda kupambania nchi. Wewe ni mwanaume hapo unaniambia eti wewe unaogopa, alafu wewe ni mwanaume umetairiwa. Hata ufai uitwe mwanaume uliyetairiwa, wewe unafaa uitwe lasdoni. Sababu wewe kama ni kijana umetairiwa, wewe unaogopaje kuongea na mwanamke hajatairiwa na anaongea na anarusha sauti? Anarusha sauti na anasikika, alafu ni mwanaume hapa linakuja linaanza comment usenge usenge. Si tumechafuka bwana, tunataka nchi yetu, na nchi tunaenda kuchukua vijana tarehe 29, na uhakika ni siku ya kusherehekea ukombozi wa nchi yetu. Hii tumechukua, tuweke nguvu, tukue wengi, siri ni namba, hata si tuko wengi, tuende nalo, mwingine aingie.
Bendera, Bendera.
Jamani, vijana wenzangu, habarini za mchana.
Mm.
Nimeingia, nimepanda hapa, nina jambo langu nataka kushare na nyinyi. Vijana wenzangu, ile nchi ya ahadi iko ng'ambo ya mto imekaribia, tusiogope. Tusonge mbele kwa nguvu zetu zote, kwa maana hii ni saa ya kuichukua nchi yetu sasa. Nataka pia niseme, najua kwenye live kuna maskari, kuna watu ambao wako kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Nataka nishare na nyinyi, hasa nyinyi askari wadogo. Askari wadogo mnaishi tough life sana huku mtaani, poor life huku mtaani. Sometimes mnakosa hata milo mitatu kwa siku, si ndio? But utashangaa kesho kutwa mtaingia barabarani kuwadhibiti raia ambao watawatengenezeeni ugumu wa siku mbili tatu, lakini baada ya hapo mtakuja kuwa na maisha bora ambayo kila askari, kila mtu ambaye anaelewa nini maana ya uhuru na haki atayafurahia maisha ya Mtanzania. Kwa hiyo nachopenda kusema sasa kwa wale ambao watakuwa tayari kuingia barabarani na kudai haki, kudai amani kwenye nchi yao, kukataa utekaji, kukataa ufisadi, kukataa unyonyaji, cha kwanza kabisa ni kuataki zile vituo vya kupigia kura. Hiyo ndio mbinu namba moja ya ushindi. Hakuna askari atakwenda kufanya vurugu kwenye kituo cha kupigia kura. Destruct it. Unapo destroy ile kitu, sawa, tayari uhalali wa uchaguzi utakuwa haupo. Start with them. Tukitoka huko sasa ndo tunahamia kwenye masheli, kwenye matenki ya mafuta, kwenye matransformer, lakini we start with vituo vya kupigia kura. Hilo ndio jambo la msingi kabisa. Kwanza tuhalamishe kwanza uchaguzi. Tukishauhalamisha huu uchaguzi, then tunakuwa na step forward ya kwenda kuanzia na wakati unaofuatia na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Mimi yangu ni hayo tu, naombeni kushuka.
Asante Bendera. Fina, Fina karibu. Fina.
Siaba Ruben, naomba uzime maiki yako. Huyo sina atakuwa naye ni mamluki. Mtizi, Mtizi karibu. Au yangu inashuka hii.
Asante
Labda
guys, siku zimeisha, siku zimeisha, ndo kama hivyo. Mimi tu na taarifa, kuna mahali huko nilikuwa nazulazula, kuna taarifa nimepata. Huyu mama bwana ni balaa, lakini tumejipanga. Navyosikia sikia za ndani ndani, kama tulivyokubaliana, sisi tunaenda kuchoma masheli, tunaenda kuchoma vituo vya kupiga kura, tunaenda kuchoma ofisi za CCM, tunaenda kuchoma mali za mafisadi, tunaenda kuchoma, yani tunachoma hivyo vitu vyao. Lakini sasa kuna hizi za ndani ndani kwamba huyu mama kaleta watu kutoka Zanzibar, mamluki wa Zanzibar wamekuja wameingia Dar es Salaam hapo na maeneo mengine. Hawa mamluki watakuwa wanaenda wanavunja yale maduka ya watu hiyo siku, kwa sababu hii siku inaeleweka kabisa, watu hawatofungua maduka. Mikoa mingi ishatangaza watu wasifungue maduka. Sawa, mamluki wametumwa waje kuvunja maduka ya watu, alafu ionekane kwamba waandamanaji ndio wamefanyaje, wamefanya uharibifu kuvunja maduka. Kwa hiyo mtu siku hiyo tukimwona mtu anavunja duka, huyo sio mwandamanaji, ni mwizi. Tunapiga kama mwizi, tunapiga kama mwizi. Huyo ni mamluki katumwa, wametoka huko Zanzibar, wanakuja kuvunja maduka ya watu siku hiyo, alafu ionekane waandamanaji ndio wamefanyaje, wamefanya uharibifu wa mali za wananchi. Hilo hatutokubaliana nalo. Yoyote mtakayemuona siku hiyo anahangaika na duka la mtu na limefungwa, piga, huyo ni mwizi kama wezi wengine, kwa sababu sisi vitu tunavyoenda kuvichoma vinaeleweka. Kwenye maduka huko tumesha, yani hatugusi duka la mtu, labda tukute mtu kafungua ndio tunaweza tukadili naye, lakini kama duka limefungwa hatudili na kuvunja duka dukani kwa mtu. Sisi tunadili na hivi vitu vya serikali na mtu ambaye atakuwa amefungua siku hiyo. Lakini kama mtu atakuwa amefunga, mkikuta mtu anadili na hivyo na hilo duka ambalo litakuwa limefungwa, huyo ni mamluki ametumwa, dili naye perpendicular. Hiyo ndio ni taarifa ambayo imenipa nani sasa hivi za ndani ndani hizo nimepewa na polisi jamani. Asanteni.
tunashukuru sana. Ona Wazanzibari si wanajulikanaga jamani. Ukimkuta tu na kichwa chake kiko bapa, ni mkundu unamfira mpaka na hivyo amezoea kuwacha wazi. Hawataamini. Wenyewe Wazanzibari anajulikana, eh. Sorry, unapanda hapa unaweka kikombe. What do you mean? Sorry.